Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com, na hii ni taarifa kutokea mkoani Kigoma ambapo katika kupambana na ugonjwa wa COVID-19 ama uviko 19, mkuu wa mkoa wa Kigoma Thobias Andengenye amepiga marufuku mikusanyiko isiyo ya lazima kuanzia leo Julai 23. Andengenye amesema ili kuimarisha mapambano na kudhibiti maambukizi ya virusi hivyo mkoani Kigoma, ametaka maeneo yote ya mikusanyiko ya watu na taasisi za kiserikali ambapo huduma mbalimbali za kijamii hutolewa wazingatie kanuni za afya zinazoelekezwa na wataalamu wa afya, ikiwemo tahadhari kuchukuliwa bila kuathiri shughuli za kiuchumi. Ali Dreams TZA anaripoti. Naitwa Mika Ndaba.
Serikali yetu imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kupambana na ugonjwa huu hatari. Ili kuimarisha nguvu ya kupambana na kudhibiti maambukizi ya Uviko 19 mkoani Kigoma, ninatamka hapa kwa kuanzia leo tarehe 23 Julai 2021 nasitisha shughuli zote za misongamano isiyo ya lazima. Aidha, misongamano ile yenye ulazima, natoa wito kuwa tahadhari ya kutosha ichukuliwe bila ya kuathiri shughuli za kiuchumi na shughuli za kitaifa. Kwa nafasi hii, ninawaelekeza wakuu wa wilaya na waganga wakuu wa wilaya zote wahakikishe kuwa maelekezo yote yaliyotolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto yanafuatwa na kutekelezwa katika ngazi zote kwa mujibu wa Sheria ya Afya ya Jamii namba 1 ya mwaka 2009 na kuweka utaratibu mzuri kwa wale wanaoomba vibali vya shughuli zenye ulazima kama nilivyosema. Vile vile naendelea kusisitiza mambo machache yafuatayo. Mosi ni maeneo yote ya kutolea huduma za kiserikali, maeneo yote ya taasisi mbalimbali kama vile benki, nyumba za ibada, hospitalini na kadhalika. Watu wazingatie kanuni tulizopewa na wataalamu wetu wa afya kwa kuvaa barakoa. Pili, kuwa na maeneo yenye maji safi na tiririka kwa ajili ya kuwawezesha wanaotumia huduma hizo kuweza kupata mahali pa kunawa. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu, kwamba elimu iendelee kutolewa kwenye maeneo yote kama vile sehemu za ibada, sokoni, mashuleni na maeneo ya stendi, na kwa wamiliki wa vyombo vya usafiri kuhakikisha kwamba si tu kwamba hawajazi abiria, lakini wahakikishe pia wasafiri wanavaa barakoa, lakini pia kunakuwa na fursa ya abiria kunawa mikono au kutakasa mikono yao kwa sanitizer mara kwa mara, na kwa kila mfanyabiashara kuhakikisha kwamba iko sehemu ya kunawia mikono au kuna sanitizer kwenye eneo lake la biashara, na kwamba wasiwaruhusu watu kuingia kwenye maeneo yao wasipochukua tahadhari hizo za kunawa mikono au kutumia sanitizer. Na kuelekea mchezo wa mpira wa miguu wa fainali za kombe la FA kati ya watani wa jadi Simba na Yanga katika uwanja wa Lake Tanganyika, na kuhusianisha na huu ugonjwa wa COVID-19, ninaelekeza yafuatayo yazingatiwe. Mosi, watu wote watakaokuja uwanjani wahakikishe wamevaa barakoa muda wote wa mchezo. Aidha, kutakuwa na barakoa zilizotengenezwa na Bohari ya Dawa nchini katika milango yote ya kuingilia zitakazokuwa zinauzwa kwa bei nafuu kabisa ya shilingi 500 tu, ambayo tunaamini mtu ambaye ameweza kulipa tiketi ya kuingia uwanjani hawezi kukosa uwezo wa kununua barakoa hiyo. Lakini hii pia haiwazuii watu ambao wamejitengenezea barakoa zao kuzivaa kipindi chote cha mechi pale uwanjani. Lakini pia tunaelekeza kuhusu utaratibu wa kunawa au kutumia vipukusi kabla ya kuingia uwanjani na wawapo uwanjani. Katika hilo, serikali imeandaa utaratibu mzuri Wa kuhakikisha maji ya kunawa na sabuni vinakuwepo nje ya uwanja kwa ajili ya kunawa mikono kabla watu hawajaingia uwanjani. Nitoe wito kwa wananchi kuendelea kuchukua tahadhari muda wote kulingana na masharti na utaalamu wa wataalamu wa afya ambao wameendelea kutupa mwongozo mara kwa mara.